Wanawake, kuna kitu ambacho nakichukia kutoka kwako ndugu yangu, labda ulikuwa haukijui. Hebu cheki kwanza staili zako. Unapoangalia mchumba wako, unajua utajua staili yako inatakiwa iwe vipi kwa kumwangalia mtu ambaye uko naye. Kama mchumba wako anavaga masuruali, wewe ukipiga kaptura hapo sio mbaya. Lakini kama mchumba wako yeye anavaa vitenge viwili, anavaa kanzu, fahamu kwamba anakwambia na wewe mambo ya kaptura hachana nayo. Mambo ya suruali kukaa makalioni achana nayo. Mambo ya kutembea na underwear, namaanisha ya singlet, hachana nayo. Hajakukataza lakini anakucheki tu. Na itafikia siku atakwambia. Hiyo ni moja kati ya hali ambazo wanawake huchukia. Mwanamke hutaka kumwona mume wake anasimama mbele ya watu na kila mtu asema of course, mwanaume hule. Unamjua mume wangu, huyu ndo mume wangu. Sasa anapokuangalia kaptura yenyewe sijui. Badilika hata kwa mavazi pale ambako unaoa. Fahamu kwamba unakuwa mtu mzima na hivyo lazima hautojua utakutana na nani barabarani. Utaanza kualikwa kwenye vikao, mwite mume wa fulani. Sasa watakuona vipi pale ambapo unakukuta barabarani unapigia staili za ajabu? Lakini miongoni mwa yote, mwanamke huchukia mwanaume ambaye hana kazi, kwa sababu mwanaume ambaye hana kazi ni sawasawa na mtoto aidha mkimbizi ambaye yuko kambini. Mkimbizi huwa hana mikono, unajua, na miguu pia hana. Sasa kama wewe hauna kazi, ndugu yangu, tegemea tu kuumizwa, kuumizwa. Mwisho wa siku utatuambia Ramsey, hata umeshauria, mimi siwezi nikashaurika hata kidogo. Yani wanawake siwataki, hakuna mapenzi ya kweli. Unajua pia pesa sio mapenzi, lakini zinachangia kukuza mapenzi. Yaani unaweza ukapoteza mapenzi kwa sababu ya pesa, japokuwa mapenzi nayo inapoteza pesa. Kwa hivyo wewe kuwa na kazi ni moja kati ya kitu ambacho wanawake wengi hupenda. Mwanamke akikuona hauna kazi na kuchukulia kama jaribu. Mwanamke siku zote hupenda vitu vizuri kama unavyojua. Hivyo haitakiwi uwe mvivu na kuambia. Hata kama huu unafanya kazi ngumu ya aina gani, kama inakuingizia kwa mke wako, hataona ni fresh. Hasa unataka kazi ya kukoa sehemu, unashinda unanyoa watu asubuhi mpaka usiku, unapata bukujelo, uwe ni handsome tu, poda nyingi. Kufika nyumbani ni kero kwa mke wako, ulikuwa haujui. Kwa hivyo inatakiwa ujitahidi kwamba huwe na kazi, iwe mbaya, uwe na kazi kwanza, kwa sababu wanawake wengi hujisikia raha pale ambapo wanaenda kumpelekea, aidha kuwapelekea waume zao chakula kazini. Aidha wanapoulizwa mume wako yuko wapi, yuko kazini. Unajua unasikia raha ya aina gani? Hata kama hauingizi pesa nyingi, kwao inakuwa inawatengenezea kitu ambacho sijui nikwambie nini. Lakini mume wako yuko wapi? Analala ndani. Kwani anaendaga wapi? Yeye ni wa hapa tu. Hiyo ni kero. Inakupasa upigane mtu wangu. Mapenzi ya nitakuvumilia kwa shida na raha inapatikana sana huko mbinguni. Lakini hapa chini ndugu yangu ni vigumu. Ndiyo atakupenda, mnapendana, lakini pesa zitahitajika tu. Kuna baadhi ya shida zitahitaji zitatuliwe na pesa, sio kwa mapenzi. Kuna shida zinaweza kutatuliwa kwa mapenzi, lakini zingine zinaomba pesa. Sijui unanielewa. Unataka mwanamke mzuri, si ndio? Lakini mzuri anataka mwanaume mwenye pesa, sio mwanaume mzuri. Na ndio maana ukiangalia orodha ya mahandsome duniani, wao wanawake wabaya. Lakini orodha ya matajiri duniani, wao wanawake wazuri. Cheki sasa sura zao. Hapo inadhihirisha wazi kwamba mabinti wengi wazuri hutaka watu ambao watakuwa na wajali na wataweza kuwadhibiti kifinancial, yani kipesa. Sasa wewe na uhandsome wako unakataa kupiga kazi, eti mimi siwezi nikafanya ile kazi. Ah, safi. Baki hapo, utabakia tu unauliza Ramsey nishauri.